Yako? Na je, ni kitu gani vinaweza kukusaidia kuharibu wito ulio nao ndani yako? Na je, nimejitoa kwa Mungu kwa njia anayotaka? Kama sio, kwa nini? Je, ninafahamu adui wanaoweza kunizuia nisifikie kilele cha maono nilionayo? Je, nini nafasi ya marafiki katika kunisaidia kwenda mbele au kurudi nyuma katika safari yangu? Ninatambua nafasi ya wazazi au walezi katika kukua kwangu kwa ujumla? Nikiwa peke yangu katika eneo la siri, huwa ninawaza nini na nina vitu gani vya kufanya kama mtumishi wa Mungu? Kwa ni moja ya vitu ambavyo una uwezo wa kujiuliza. Ni maswali ambayo kijana una uwezo kujiuliza, ambavyo inaweza kukupa maswali au majibu ya mambo ambayo binafsi unaweza ukayaona au unaweza ukaona matokeo ambayo yanawezekana kuwepo kwa ajili yako. Lakini pia unapata nafasi sasa ya kuona umuhimu wa kujitambua, kwamba kuna umuhimu mimi kama kijana, mimi kama binti, mimi kama mvulana ninaweza kujitambua. Kuna umuhimu gani wa kujitambua? Umuhimu wa kwanza katika swala la kujitambua, ili kutembea na kuishi katika viwango kwa asili ambayo Mungu amekuumba nayo. Unakuwa na uwezo wa kuishi katika viwango vya asili ambavyo Mungu amekuumba, kwa sababu ukijitambua hautatembea nje. Lakini pia jambo la pili, ili kujua madhaifu ulio nayo kwa ajili ya kujua namna ya kuyashinda. Mtu aliyejitambua anajua kwamba vitu gani vinanisumbua na ni namna gani nina uwezo wa kuvishinda. Lakini jambo la tatu ni kujua thamani yako na kuepuka kutumia vibaya na kujihadhari kuwategemea watu wengine, mazingira au kudharauliwa au kumdharau mtu mwingine. Lakini pia jambo la kipengele umuhimu wa nne, ili kujua nafasi yako, majukumu yako katika maisha yako na ya wale wanaokuzunguka, thamani walionayo. Kwa sababu wakati mwingine usipowajua hawa watu, hata wanapotaka kukusaidia kukuambia jambo zuri, wewe unakuwa hauko radhi pamoja nao. Na wakati mwingine unaweza ukawabeza, halafu mwisho unafika kwenye hatua ambayo ni ngumu. Lakini tano, ili kujua umuhimu ulionao kwa ajili ya kuleta matokeo yanayotarajiwa kwako. Kuna vitu ambavyo sisi tunavitaraji au jamii, wazazi au marafiki wanaotaraji kuviona vinatokea kwako. Na sita, itakusaidia kutumia vizuri rasilimali muda, rasilimali watu na rasilimali vitu. Kwa sababu ukijitambua utajua kwamba hizi rasilimali zinaweza zikaisha, rasilimali watu wanaweza wakanikimbia. Kwa hiyo unaishi nao katika mazingira ambayo mazuri, kwa sababu tayari umekwisha kujitambua. Lakini mtu ambaye tayari amekwisha kujitambua, kijana aliyejitambua, binti aliyejitambua, mvulana aliyejitambua, kuna swala linalomkabili kwamba mahusiano kati ya kujitambua na maendeleo ya kijana. Kuna mahusiano gani kati ya kijana kujitambua pamoja na maendeleo yake? Mahusiano yapo, kwa sababu kujitambua ni kuwa na ufahamu na uelewa juu ya moja, historia na asili yako ya maisha. Kwa hiyo mahusiano kati ya kujitambua na maendeleo kwa kijamii yanahusiana, kwa sababu unapojitambua ni pamoja na kujua historia na asili yako ya maisha, kwamba ninyi asili yenu ni nini na mazingira gani mlionao. Lakini pia unatambua kujua maumbile yako ulionao, pengine ni mlemavu, pengine una changamoto fulani katika maumbile ulionayo, kuona namna gani una uwezo kuishi kulingana na hali hiyo ambayo Mungu amekupatia. Lakini pili, makuzi na malezi yako, umelelewaje kwa mazingira unao? Pengine umelelewa kama yatima, pengine umelelewa wazazi wako wametengana, umelelewa kwenye mazingira gani, lazima ujue. Lakini pia mazingira ya jamii, jamii yako ikoje? Ni ya wafugaji, ni ya wasomi, ya wakulima, ni ya watu gani, uijue. Lakini pia unapata nafasi ya kujua hisia, utashi na ufahamu wako. Hisia, utashi na ufahamu wako. Lakini jambo jingine, maneno na maamuzi yako, unajua maneno na maamuzi yako ulionayo unayajua. Na mwisho, tabia na mwenendo wako unapata nafasi ya kujua. Kwa hiyo Katika lugha rahisi ni kwamba ufahamu juu ya roho yako, nafsi yako, mwili wako, katika maneno yako na maeneo yote ya kimaendeleo, kiroho, kimwili, kiakili na kijamii au kihisia. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza mazingira kama hayo yote unakuwa unayafahamu. Kwa hiyo nafasi ya neno la Mungu katika maisha yako inakuwaje?
Baada ya haya yanavyoonekana kuwepo kwamba nafasi ya neno la Mungu inakuwaje kwenye maisha yako. Ni lazima utambue, je, nje ya neno la Mungu kunataka kusaidia kuishi chini ya kiwango au kupoteza thamani yako ya maisha katika mazingira yako kwa ujumla. Kwa neno la Mungu linatusaidia kutambua namna ambavyo unavyoishi. Wewe unaishi chini ya kiwango au unaishi kwenye kiwango kinachotakiwa kuwepo. Neno la Mungu ni kweli ya maisha, inatusaidia kuona tunakotoka na tunakorudi. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia. Kwa neno la Mungu ni la muhimu, linatusaidia kuona tunakoelekea na mambo tunayohitaji kuyafanya. Lakini pia neno la Mungu lina uzito. Unalipa uzito na heshima kwenye matokeo stahiki juu ya maisha yako, kwa sababu wakati mwingine neno linabaki tu pale unapokutana nalo kwenye mahubiri kanisani. Hauna muda wa ziada wa kuendelea kuliona kama sehemu ya tafakari juu ya maisha yako ili likusaidia kuweza kufika mahali ambapo una uwezo wa kufika. Lakini pia unaweka mkakati wa kumjua Mungu kupitia neno lake kwa mazingira yaliyopo unaweka. Lakini pia kubali kulipa gharama, kwani mabadiliko yanahitaji gharama. Kubali. Kijana unayenisikiliza, baada ya kuyaona haya, kama kuna mambo unayahitaji kuyafanyia mabadiliko, kubali kufanya mabadiliko. Badilisha mfumo wako wa kifikira kwanza. Ukisoma Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 16 na Warumi sura ile ya 12 na mstari wa pili. Kugeuza nia, badilisha. Kama hauishi kwenye mfumo huo, kubali gharama ili uweze kutembea kwenye neno ambalo linatakiwa kuwepo. Lakini pia jifunze kuzitumia vizuri fursa ulizozipata. Jifunze. Mara nyingi vijana wanapewa ajira alafu wanaichezea na baadaye tena anaanza kuhangaika kutafuta ajira kwa mazingira yanayowezekana. Jifunze kutumia fursa zako vizuri. Chukua hatua na maamuzi. Chukua hatua na maamuzi. Ukisoma Wafalme ya Pili sura ile ya 7 mstari wa 3 hadi wa 19, unalazimika kuchukua hatua na maamuzi. Lakini kingine, badilisha aina ya vyakula unavyokula. Utengeneze mazingira ambayo yana uwezo wa kukusaidia kuwepo. Kuna vitu vingine unaweza ukalazimisha kuviacha kwa ajili ya kutengeneza afya na maisha yako. Lakini pia fahamu umechaguliwa. Mungu amekuchagua wewe kama mtumishi wake, lakini amekupa neema, kwa sababu kuna wengine wanazaliwa tu baada ya muda mfupi anakufa, lakini wewe Mungu amekupa neema ya kuishi mpaka kufika mahali hapo. Unakiona kila ambacho Mungu ana uwezo wa kukiona na kukifahamu katika mazingira na maisha yako. Lakini pia fahamu wewe unajulikana bado, watu wanakufahamu, wanajua sifa zako, Mungu anajua namna ulivyo, mazingira uliyoko. Lakini pia badilisha maadui zako. Usiongeze maadui, lakini badilisha wale maadui zako, kwamba maadui waweze kuona maisha yako na kuondoka kwenye uadui na kuanza kuwa fursa katikati ya maisha ambayo una uwezo wa kuwa nao. Lakini pia unafanya nafasi ya kuishi pamoja na wao katika mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuanzia sasa na kwa wakati unaofuata kuwepo juu yake. Katika mazingira haya yote ambayo nimekuonyesha, ukiyafanya na kuyazingatia kama kijana, kuna matokeo ambayo utakutana nayo. Tokeo la kwanza ni nidhamu. Kijana aliyejitambua, anayejua thamani yake na ameyafanya haya yote ninayoyazungumza, kijana huyu lazima tutaona tokeo lake, lazima atakuwa na nidhamu. Lakini tokeo jingine ni ujasiri wa kufanya mambo. Tokeo jingine ni msimamo mzuri wenye matokeo. Kujiamini. Kujiamini katika mambo anayoyahitaji kuyafanya, lakini pia uwezo wa kufanya vitu katika ubora. Lakini pia kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, lakini kujali wengine, kujithamini, kuthubutu kufanya mambo, kubadilika, kuwa na mabadiliko ya tabia na mwenendo, lakini pia kuwajibika, mabadiliko ya kifikra. Lazima fikra zako zibadilike. Haya mambo ukiyaruhusu katika maisha yako kufanyika, lazima fikra zako zibadilike. Maisha ni uchaguzi wako. Una uwezo wa kuamua ukakaa hivyo, au ukaamua kufanya maamuzi kupitia gharama na kufanya maamuzi mengine yanayowezekana kufanyika juu ya maisha yako. Naomba nimalize na wewe kijana kwa kutoa wito huu ya kwamba kiwango cha juu kabisa cha kujitambua ni kumjua Mungu kuwa ni wa pekee na wa kweli.
Na kumjua mwanawe Yesu Kristo. Na kwa lugha nyingine, kujitambua ni lazima kuanzie na kuishi na Yesu Kristo. Kujitambua nje ya Mungu ni ubatili mtupu. Kujitambua nje ya neno la Mungu bado hujaanza safari iliyo na matokeo mazuri. Kwa hiyo ni lazima unapoanza katika swala la kujitambua, uanze na habari ya kumjua Mungu. Ndipo utakapoweza kufanikiwa kufikia malengo yale unayoyahitaji kuyapata. Na Mungu ataweza kusimama katikati yako na kukupa nafasi ya kufikia malengo na hatua unazozikusudia kuzifanya kama kijana, na utafaa kwenye ulimwengu uliopo na ulimwengu unaobadilika, ulimwengu wa teknolojia na ulimwengu wa ufahamu mkubwa unaokuja. Hicho ndicho utakiona kinatokea katika maisha yako. Mungu akubariki sana kijana.